Mimi naitwa Dr. Julius Samson Nyansongo, ni mganga mkuu wa wilaya ya Buhigwe. Niwajulishe tu rasmi kwamba hospitali yetu ya wilaya imeanza leo rasmi kwa kutekeleza agizo la Mheshimiwa Jafo, waziri wetu wa TAMISEMI. Lakini awali ya yote nitoe shukrani kwa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, kwa jitihada kubwa anazozifanya za kuleta mapinduzi makubwa katika sekta ya afya. Hospitali yetu hii ya wilaya itakuwa ni msaada mkubwa na kwa wananchi wetu wa Buhigwe, na hii ni historia katika wilaya yetu ya Buhigwe ambayo itaweza kuhudumia vijiji jumla 44 ambapo na vituo vya kutolea huduma 36 ambazo zitategemea hospitali hii. Nishukuru pia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano imeweza kutuletea madaktari 6 sasa kwa ajili ya kuweka nguvu katika hospitali yetu hii ya wilaya. Majengo yamekamilika mpaka sasa. Jengo la OPD liko tayari na mmeona huduma zinatolewa, maabara imekamilika, huduma zinaendelea, jengo la kufulia limekamilika, lakini pia na jengo la utawala limekamilika na linafanya kazi. Tumebakiza jengo la mama na mtoto ambalo tunategemea mpaka mwisho wa mwezi wa 7 litakuwa limekamilika, kwa sababu tayari serikali imeshaleta fedha milioni 300 ya kukamilisha hilo jengo. Lakini niseme tu kwamba wananchi wa wilaya ya Buhigwe watanufaika na huduma za nje, yani za OPD, huduma za mama na mtoto na baba, lakini pia watanufaika na huduma za uzazi. Tayari tumeshaandaa eneo maalum la mama kujifungulia, lakini pia tutatoa huduma za dharura. Tunatarajia siku zijazo hospitali yetu ya wilaya iweze kutoa huduma za upasuaji mkubwa na huduma za kibingwa ambazo zitaweza kuwatumia madaktari wetu bingwa walio katika hospitali ya mkoa. Utakumbuka pia kwamba katika wilaya hii hospitali hii ndio hospitali ya kwanza ya kubwa katika hospitali za serikali, ambapo tunatarajia kwa mwaka wa fedha unaoanza tutasimika mitambo mikubwa kwa ajili ya kutoa huduma, na tayari serikali imeshatenga milioni 500 za kununua vifaa. Tutaweka vifaa vya x-ray ambavyo vilikuwa havipatikani katika hospitali taasisi zetu za serikali. Tutaweka ultrasound, tutaweka pia maabara yetu itakuwa ni maabara ya kisasa kwa ajili ya kuhakikisha vipimo vyote vinafanyika ambavyo sehemu zingine havifanyiki, zikiwemo huduma za kukuza wadudu na kuangalia sensitivity ya dawa ambazo zinaua vimelea ambavyo ni sugu pia. Mpaka sasa serikali imekwisha leta fedha bilioni 2 na milioni 450 ambazo tayari zimeisha kamilisha majengo haya, lakini pia imetuongezea milioni 300 kwa mwaka huu pia kwa ajili ya kukamilisha jengo la mama na mtoto.
Kwanza tunayo furaha kubwa wilaya yetu ya Buhigwe, kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya wilaya ya Buhigwe tumefanikiwa kupata hospitali ya wilaya, hospitali ambayo ni mkombozi mkubwa sana katika huduma za wananchi wa wilaya yetu. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo kama alivyoahidi na kama ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyosema, kusogeza huduma kwa wananchi. Wote tunajua kwamba wananchi wa wilaya ya Buhigwe walikuwa wanapata shida kubwa kwa ajili ya kupata huduma, kwa mfano upasuaji na wakati mwingine huduma ambazo zinahitaji wataalamu wa kiwango cha hospitali za wilaya. Walikuwa wanasafiri umbali mrefu, wananchi wanaenda wilaya nyingine ambayo ni Kasulu, lakini wengine walikuwa wanalazimika kwenda Kigoma. Lakini sasa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, huduma za msingi zote za hospitali za wilaya zitatolewa katika hospitali yetu ya wilaya ya Buhigwe, na tayari kama mnavyoona nyinyi wenyewe waandishi wa habari, huduma leo zimeanza rasmi. Mmeona pale tayari wananchi wanapatiwa vipimo mbalimbali, wananchi wanatibiwa, wanapewa dawa. Kwa hiyo huduma za msingi zote ambazo zinatakiwa kufanyika leo zimeanza rasmi. Kwa hiyo sisi kama wilaya tunashukuru sana kwanza kwa utekelezaji huu wa mradi mkubwa. Na niseme tu kwamba Mheshimiwa Rais tunamshukuru kwa sababu pia hospitali hii ndo majengo ya ghorofa ya kwanza katika wilaya yetu ya Buhigwe, na sisi kama wilaya tutaendelea kusimamia utendaji wa kazi wa hospitali kuhakikisha kwamba huduma zinatolewa kwa kiwango kinachotakiwa, lakini pia kuhakikisha kwamba ule usumbufu wote ambao wananchi walikuwa wanaupata kwenda mbali kupata huduma sasa kwa wilaya ya Buhigwe utakuwa ni historia.
Kwa jina naitwa Hadaramu Amos Bigaya. Kwa kweli kwa sisi wananchi tumeipokea vizuri, serikali inaenda vizuri tu, wajitahidi kuleta waganga, huduma zote ziwepo, kwa sababu mara nyingi huwa tunapata shida sana kwa sisi tunaotoka vijiji vya huko kata za Kinazi, tunapopelekwa mlimani au tunapelekwa Kabanga, Kwa hiyo hospitali itatusaidia kwa sababu iko karibu. Kwa mfano, kuna huduma za upasuaji, kuna huduma za x-ray. Hizo ni huduma ambazo ni za muhimu sana endapo zitapatikana katika kituo hiki kwa sababu ni karibu.
Mimi ni Pesia Paskali wa wilaya ya Buhigwe. Mimi kama mimi ninashukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano John Pombe Magufuli kwa kazi ambayo wameifanya hapa wilayani ya Buhigwe. Tunashukuru sana, amefanya vizuri, tumenufaika kiuchumi. Yaani ninazungumza ni tumefurahi sana. Tumefurahi sana kupata hospitali hapa Buhigwe karibu. Tutapata unafuu sana kwenda mbali, hatuendi mbali sasa hivi tuko tunakuja hapa karibu kutibiwa. Tunashukuru sana serikali na viongozi wote wa serikali, tunawashukuru kwa ajili ya matibabu tupate haraka mapema hapa.
Naitwa Ajuaye Konia, mkazi wa kijiji cha Buhigwe wilayani. Nimekuja hapa kwa ajili ya huduma ya kutafuta huduma ya mtoto kwa ajili ya upimaji wa kliniki. Na sasa ninamshukuru Mungu, lakini pia tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Tanzania kwa kutuletea huduma karibu. Tunamshukuru kwa kuwa ametukumbuka hata sisi kwa ajili ya kutupatia huduma karibu. Tulikuwa tunazunguka mzunguko mrefu, tunafuata huduma Kasulu, tunaenda mlimani, lakini mpaka sasa tumefika wakati wetu wa kupata huduma karibu. Na sasa nimemaliza huduma hii ya upimaji wa kliniki, tumepata huduma vizuri na tunaondoka nyumbani saa hizi.